Rin 26 aka Panda Boy. Sasa hivi sijajua kama hilo jina labda la Rin 26 hataki kulitumia au vipi, lakini tunaenda kama Panda Boy, si ndio?
Yeah.
Eh?
Yes, Panda Boy.
Ah, Panda Boy.
Wewe kimekukuta nini? Mbona umekuwa mnyonge?
Eh?
Mbona umekuwa mnyonge afu sio kawaida yako?
Hapana, sikia mnyonge.
Fujo zimepungua sasa hizi.
Eh.
Wamekwambia wewe ukiendelea hivyo hivyo.
Amna, ujue kwenye maisha hatua zinatofautiana na nyakati ambavyo unazidi kwenda.
Mm?
Yeah.
Mm.
Na kwenye maisha tumeumbwa ili kujifunza.
Mm.
So nadhani tunajifunza na tunatakiwa kufanyia kazi yale ambayo tunajifunza ili kufika sehemu ambayo tunataka kufika.
Okay.
Ah, kwa hiyo kuna funzo umelipata.
Au anakusikiliza?
Hapana, sio kuna mtu ananisikiliza.
Funzo eh.
Unajua game ambavyo tunaifanya, tunafanya kwa sababu tunahitaji kufanya kitu kizuri ambacho kitawafikia walaji. So vyovyote ambavyo tunavifanya sio kwamba tunafanya kwa sababu tumkomoe mtu au kwa sababu kuna mtu tumdisappoint kwa namna moja au nyingine, lakini tunafanya ili kufikia malengo kwa kila mmoja wetu.
Okay.
Yes.
By the way, uko fresh, uko poa?
Ah, niko poa.
Okay. Kwa hiyo umesema tunaenda na yote mawili sasa hivi eh? Au umebadilisha pia zile digital platform zako, labda sasa hivi wakupate kama Panda Boy.
Ah, sasa saizi kama Panda Boy tu, yani kote kama Panda Boy, yeah.
Zimebadilika sasa hivi eh?
Zimebadilika kwa sababu nimepata experience kwamba watu wengi mtaa saizi wameinote sana Panda.
Okay.
Yeah, so imekuwa ni jina jepesi sana, hata mtu anakaa ananiuliza, "Wewe ngoma mbona sizipati?"
Yeah.
Namuuliza unatafuta nini? Ah, mimi naandikaga Panda tu. Kwa hiyo nimegundua Panda ni jina ambalo liko chap sana mtu kuliclaim na kulitafuta. Kwa hiyo tuishi kwenye Panda Boy kwa sasa hivi.
Sema lile la kwanza kwenye issue za kutype type zile, mtu anaweza akaandika Rin Kiswahili kabisa ile R I
Ilikuwa inachapisha sana hiyo.
Ya Elo alikuwa wengi wanaandika Elo, wengine wanaandika I wanachanganya, wengine wanaandika lini, wengine wanachanganya ile Irene ile wanaandika R A Rene.
L. Bana
Basi waombe radhi mashabiki zako kwa kuwaingiza chaka. Umewaingiza chaka sana yani.
eh.
Umewapoteza sana kwenye mfumo.
Hamna kuomba radhi hapa. Kama hujui kusoma na kuandika.
Kwa sababu wewe mtu akikwambia mimi naitwa Rin, kuna namna.
Mimi nakwambia naitwa Shiva, unaenda
Si ndio Rin?
Eh.
kuni search kwenye Shiva. Kosa la kwangu la kwako.
Mimi mwenyewe si Mwamba hapa, ndio maana waga nasema jamani CYNJU, kwa sababu naamini unavyotamka neno na mtu anavyolipokea tofauti. Watu wamekutafuta mpaka walikata tamaa.
Lakini hata nilikuwa
Kuna watu mpaka kwanza kusema sasa nirushie WhatsApp. Inabidi waombe radhi bwana.
nikija interview nilikuwa nawatajia spelling lakini si ndio?
Ah. Okay.
Ila kosa.
Ah bwana Panda Boy.
Yeah.
Yeah.
Tunaenda kama Panda Boy.
Yeah, tunaishi kwenye Panda saizi.
Panda Boy. Kizuri ni kwamba leo amekuja na brand new joint, ngoma mpya ambayo tutaisikiliza hapa for the first time, itasikika kwenye The Big Cabin.
Ah, kwa hiyo amezindua jina.
Lakini yeah.
Anazindua jina na ngoma mpya.
Na ngoma mpya bana.
Na kila nadhani na kila kitu kipya pia.
Yeah.
Ko
Kwanza kabisa mimi natamani kufahamu au vipi? Hii company ambayo amekupa Junior Made It kuja hapa. Uko signed anakusimamia au ni official producer au ushikaji wenu uko namna gani sasa hivi? Kwa sababu nimeona mko pamoja sana kwenye hii project mpya, yani ushirikiano umekuwa mkubwa sana.
Junior kwangu mimi siwezi nikasema amenisign au nikasema ni official producer wangu au nikasema Junior naweza nikasema ni kama kaka kwangu. Mimi kwetu first born unajua. Kwa mtu ambaye naweza nikampa cheo cha kuwa kaka kwangu mimi kwenye maisha yangu ya duniani, Junior anamsimama kama kaka kwangu. Kwa sababu hata nikiwa siko sawa, mtu ambaye anaweza akaniweka akili yangu ikawa sawa ni Junior. Ana maneno fulani ya busara, ana ushauri mzuri.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nikiwa na shida nampigia, bro, kuna hiki na hiki sielewi, njoo studio.
Yeah.
Nikifika pale, ya nini shida? Nitamuelezea hiki na hiki, nakwambia maisha unafanya hiki na hiki na hiki, kwa sababu yeye tayari ametangulia kuliona jua kuliko mimi. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect sana.
Ah, kwa hiyo
So hata mziki ambao nafanya, mimi nikifanya mziki na Junior na enjoy sana kwa sababu nakuwa huru sana. Yaani nakuwa huru mpaka sometime navuka na mipaka, unajua.
Kwenye zile session za kurekod.
Unavuka mipaka
No, yani kwenye ile session ambayo tunakuwa studio mimi na yeye. Unajua kuna producer unafanya naye kazi lakini kama unamuogopa. Lakini Junior ni producer ambaye nikifanya naye kazi kwa sababu nafanya naye kama bro.
Ah, okay.
Si unaelewa? Yeah, kwa hiyo na relax sana na kuelekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, maisha yanaendelea.
Yeah.
Kwa hata ukiharibu mtaani tukaseme kwa Junior.
Yaani hata nikiharibu, yani kama mmemkosa mzazi wangu, mkisema kwa Junior tayari naadhibika.
Hilo limeisha. Haya Junior, utapokea kesi nyingi sana tunajua.
Yani mkisema tu kwa
Eh.
Utapokea kesi nyingi sana. Kwa hiyo unyama sana.
Oh yeah.
Hongera pia kwa ukimya wenye maana.
Asante sana.
Kwa sababu
Asante.
Lakini unajua hapo umezungumzia ukimya wenye maana. Kuna shabiki inawezekana hajui.
Kulikuwa kuna kitu gani? Kulikuwa kuna kitu ambacho kililazimisha pia ukakaa kimya, si ndio eh?
Eh.
Kwa sababu off mic pale amesema kuna namna fulani hivi kwenye upande wa music alikuwa anapiganisha. Unajua zile.
Nadhani Mungu amenipa mziki ukawe kama faraja kwenye maisha yangu, kwenye hisia zangu pia. So nikifanya mziki huwaga natamani, yani nikifanya mziki natamani sio nisikilize mimi. Natamani wale ambao natamani wasikilize basi wausikilize huo mziki. So nilikuwa napiganisha akili kwamba nitafanyaje sasa kama nitakuja kurudi tena. Kama mwanzo nilitaka kurudi kwa speed lakini nikajikuta najiumiza. Kwa hiyo nitamani nirudi kwa speed nyingine lakini nisijiumize mimi.
Okay.
Nikagundua kwamba asilimia kubwa kwenye maisha, mfano mdogo wanasema ukitaka kufanya kitu fanya wewe. Usilazimishe imani yako ya kuamini kwamba naweza nikaondoka mimi na mtu fulani. Ukitaka kufanya kitu ili ufike malengo, fight kwanza wewe kama wewe na nafasi yako na nafsi yako. Usilazimishe kwamba natamani ninavyoondoka nimkumbatie na mtu fulani, labda tufanye kitu fulani afu ndio tuondoke pamoja. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuja kugundua hicho kitu na kuna vitu unafanya unakosea. Yeah, so tunatakiwa turudi nyuma, tukae sawa, then tuanze kufanya mziki ambao utakuwa una relax akili, kwa sababu ndo tunda la kichwa changu mimi. Yaani tunda halisia la kichwa changu mimi ni mziki. Kichwa changu sikipi pombe, sikipi sijui vitu vyovyote vile. Zaidi ya mziki, yani nikifanya mziki tu, nikisikiza mziki na enjoy. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru mama yangu alinilea hivyo mpaka saizi naendelea kuwa hivyo.
Safi sana.
Good boy. Nice.
Sema safi. Unajua hivi jamii kwenye busara za kitaa pale tulikuwa tunaongelea pia wasanii wetu hawa nyanda za juu kusini ambao wana trust kwamba yeye bwana akifika tu pale Dar pale anatoboa. Vipi kwa upande wako? Ushaendaga Dar tunajua. Ushapoa sana ukaja na huku ukapoa. Ni kweli wasanii wanaoamini kwamba ukitoka huku ukifika Dar ametoboa? Mbona umeanza kutabasamu kabla hujatoa?
Cha kwanza, hapana. Cha kwanza mi Dar es Salaam, Dar es Salaam nikiendaga sijawahi kwenda kwa shughuli za kimuziki. Ndio kitu cha ajabu cha kwanza.
Lakini vipi sasa?
Mi siamini kwamba mziki labda mziki mzuri unapatikana Dar au mziki au ukienda Dar es Salaam umeshatoboa. Mi binafsi siamini. Kwa sababu mfano mzuri yeye ambaye anashikilia Crown B2K mpaka saa hizi alitoka huku na Dar es Salaam simu ziliita kutoka huku. Sio, unaelewa kwamba Dar es Salaam ilianza kumtafuta yeye kwamba oya njoo njoo, mbona town haupo? Kuna show zako town, sio unaelewa? Kwa hiyo utayari wa akili ya mtu kwenye kuandaa mziki mzuri na kuwapelekea walaji, nadhani ndio kitu ambacho kinafanya mtu aweze kutoboa.
Sema hii time tunakimbizana nayo sana hii kwa sababu una project mpya.
Yeah.
Inabidi tuambie kuhusiana na hii project, inaitwaje na kitu ambacho kiko ndani pia kwenye ngoma yako na vitu kama hivyo.
Project yangu inaitwa Iye.
Iye.
Yeah, Iye. Inaitwa Iye.
Okay.
Iye hivyo hivyo. Hii project, kuna project ambayo ibidi itoke katikati hapa, lakini unajua sisi kila siku, yani msanii ukiwa una tabia ya ndio maana nasema nikienda kwa Junior na kuaga mara nyingi na free sana ya kufanya kazi, kwa sababu mara nyingi anaweza yeye anapenda sana kwenda kanisani. Kwa unakuta yuko church, ameniacha studio peke yangu, ameacha beat kadhaa. Uzuri siku hizi amenifundisha mpaka kujiwekea autotune mwenyewe. Kwa hiyo nikiweka hapo najiwekea preset zangu naanza kujirekodi mwenyewe. So nilikuwa kuna project ambayo tushapanga tunaiachia. Tukawa tunaimba, tunaimba, tunaenjoy ile ngoma kali. Nikaja nikaimba hii, brother akasema vipi? Nikamwambia mkwaju mimi nimeupenda kinoma. Akasema sawa, kama unaona saizi ndio muda sahihi unaweza kuuachia.
Yeah.
Mimi nakupa go on, kwa sababu mimi napenda nifanye kazi nikiona ipo studio naumia, kwa sababu mimi napoteza muda napiga ngoma afu unalaza ndani. Kwa hiyo natakiwa utoe. So nikaisikiliza ngoma nikaiona kali kwangu mimi vile ambavyo niliona, nikaona inafaa waraji.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Kabla tujaisikiza hapa kuna namna fulani hivi itakuwa poa sana ukibless, au unasemaje?
Sawa.
Itakuwa kinyamwezi sana ukibless.
Oh, Kukuacha moyo ndo ligoma mama, na nikasema pana, penzi tamu ugali wa dona mama. Oh, na venye nakupenda si unaona mama, mimi nawe forever, acha wakuite mpira wa kona. Huo natoka niwe nawe, nina amani moyoni, umenifunga kule sioni, baby umezifunga mboni. Ni kweli ni wewe Mimi nakupenda wewe mpenzi, wewe nakutaka nielewe wewe, oh yeah, ah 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 yeah, paka na nguo zinanibana yeah, ah ah wewe yeah, najivunia wewe wangu.
Say what, say what?
Yeah. Mina nenepa ndani kwa ndani ujue.
Oh yeah, Oh yeah.
wewe. Yeah. Oh.
Eh bana fresh. Basi tutaisikiliza hapa brand new joint ya Panda Boy au vipi?
Alafu hivi maproducer kuna wasanii wakiwapata kumbe waga wapati kazi studio, eh? Yaani kuna aina ya msanii
Yeah.
Yani producer yoyote duniani kuna baadhi ya wasanii akifanya naye kazi hapati shida katika session ya studio.
Oh yeah.
Mimi nimeamini kupitia pia alichoonyesha huyu Panda Boy.
Yeah.
Au Junior kuna shida waga unaipitia?
Hii inaonyesha kwamba hata zile hatujadanganywa. Yaani unajua kuna msanii anatengenezwa pale kupitia producer anafanya fanya namna unajua.
ujanja Ujanja.
Yeah.
Sema sifa yao hapa tunasemaga wasumbui, hao wanakuwaga wabishi.
Ah, wabishi sana.
Yani hao kwenye kuingiza sauti sawa. Kama hapa Simona tulivyomsifia.
Yeah.
Ila sifa ya wasanii wote ambao kwenye macho ya kawaida wanaonekana wana uwezo sana studio.
Yeah.
Basi maproducer ndio huwa wanapata shida sana. Wewe Junior wanakuwaga wabishi hawa. Wewe tia sauti hivi. Ah, hamna. Hii Junior unakosea.
Iko hivyo.
Iko hivyo eh?
Iko hivyo kabisa.
Hawa ni mbishi. Kwa hiyo hii project wakati mnaifanya kuna kitu gani ambacho kilitokea tukifahamu labda?
Kitu Ugumu wa hiyo project siwezi kuukumbuka kwa sababu ni ya muda.
Kama kawaida ya Rini.
Siwezi kuikumbuka, lakini nakumbuka tuliifanya tukiwa tuna furaha na amani sana.
Ah, okay.
Na tukiamini itatupa matokeo mazuri.
Kitambo sana hii.
Yaani hivi wewe Rini ifike hatua bwana wewe. Unajua sifa ya Rini kubwa producer wote ukimuuliza ni mtu ambaye ukimtengenezea ngoma hata iwe kali vipi, yeye kuweka ndani haoni shida.
Ah, inawezekana labda Junior, bwana Junior alimcheleweshea kumtolea kitu, alichelewa kuitoa hii project.
Mimi sina tabia, mimi unajua mimi tabia kwa sababu ni ndugu yangu. Unajua mimi Panda na nyimbo nyingi mpaka wife anasema mbona nyimbo zenyewe hatoi? Umeona, kwa hiyo na tabia namwambiaga utakayotaka kuitoa ndio uniambie nikutengenezee.
Bana,
Lakini kwa saizi wewe rekodi, tuendelee kurekodi.
Umeona? Ndio sifa ya huyu Panda Boy.
Okay.
Yaani yeye ngoma ukimtengenezea 2024 kuja kuachia 2026 haoni shida. Muda huu ana ngoma za maproducer za 2022. Bado hajaziachia. Wajibu hapa mashabiki na maproducer na wape sababu kwa nini?
Sasa yani Ipo hivi.
Yaani kwa nini?
Unajua tunafanya muziki, si ndio? Tunaamini kwamba tukija interview kama hivi inatakiwa itupe matokeo fulani chanya.
Yeah.
Sasa yale matokeo chanya yanapokuja kwa kuchelewa, maanake mashabiki yani kwenye kupokea project ndo ambacho kinaweza kumkatisha tamaa msanii au kikampa moto msanii wa kuachia project zingine. Kwa hiyo ni mapokezi ya ngoma. Unakuta ngoma iliyopita unatamani ifike hapa afu haijafika. Kwa hiyo unaanza kupata wazo kwamba nafanyaje ili ngoma nyingine ifike kwa wakati tena.
Okay.
Yeah.
Kwamba shida kumbe ndio hiyo.
Shida ni kwamba tu unaangalia mwendo ambavyo inaenda kwamba si ngoma mbona haijaenda afu mimi nitamani ifike mpaka hapa.
Wewe unawaambia sasa maproducer.
Unarudi tena nyuma unakuta umekaa tena umekaa miezi mitatu minne hujaachia ngoma. Unakuja kuachia tena producer mwingine tena umemdisappoint kwa sababu hujaachia kazi yake na kazi yake ndio itangulia. Kwa hiyo ndio hivyo maisha.
Kwa hiyo wewe unapataga depression kwamba ngoma uliyoachia inakuwa haijafanya vizuri, hizo nyingine unakuwa una hofu ya kuachia.
Unajua muziki mzuri unaongea. Yaani kuna sound ukisikiza unasema mbona hii ngoma kali, afu kuna ngoma fulani imeondoka, mbona hii ya kawaida afu yangu kali. Ila unakuja kupata majibu kwamba huwezi kumchagulia shabiki kitu cha kusikiliza.
Sasa mimi naona wewe wage unawaambia ma producer. Wewe unawaambia ukweli kwamba wazee hii ngoma hivi hivi haijakaa sawa, kwa sababu unapoacha vile wanahisi labda kama kuna kitu hajafanya sawa, si ndio jamii?
Au wanahisi kama umemfanyia production mbovu.
Yani au jamani nimemfanyia production sasa ingeniambia tungerekebisha au kuna kitu hujakipenda.
Yani unakuta goma
kuliko unaingia tu mitini yani ndugu yangu.
Yani unakuta goma ni kali lakini sasa ndio hivyo. Yani unawaza ile goma nikilitoa mbona kama nalitupa kama magoma mengine.
Na anapoondokaga huyu jamaa anaondoka kama ngoma anaachia wiki ijayo. Hii ngoma kali. Kumbe anavyoenda inaenda kuitia kwenye
Kwa hiyo hii ngoma inapatikana kwenye YouTube na digital platforms zingine ama bado hujaipandisha
Kwenye digital bado haijapanda. Nadhani itapanda kwenye wiki kwa sababu wao wamenipata leo. Manake wale wana kazi nyingi nadhani.
Okay.
Watu ambao nafanya nao kazi. Mimi nafanya kazi na DistroKid. Kwa hiyo wale wamenipata leo wao baada ya wiki wataanza kuzipandisha.
Okay.
Yeah.
Basi kwa kumalizia hapo kwa sekunde chache sana kwa ajili ya mashabiki wa Rin, mashabiki wa Panda Boy.
Mimi nadhani tukae kwenye mashabiki wa Panda kwamba Mungu mwema.
Yeah.
Mimi nazaliwa upya kila siku nadhani. Hii account ni mpya kabisa. Kwa hiyo nimeamua nifanye kila kitu kizaliwe upya na maisha yawe mapya.
Okay.
Kwa naomba sana.
Sema ngoja kwanza.
Wanipokee.
Kabla hatujaondoka hapa ama hatujasepa.
Nini tena?
Shiva kama alikuwa anataka kuuliza kitu hivi.
Moja tu.
Ana swala gani?
Yaani swali langu ni moja tu.
Shiva, unataka nini tena?
Kwako yani ndugu yangu. Wenzako kuna B2K anaruka na Ambaluti. Ambalulu.
Ambalulu.
Si unanielewa ndugu yangu? Mizo Boy na ule nani? Zuena.
Mizo
Diamond.
Halo?
Wewe ndugu yetu vipi? Hujaamua kujitafutia mtu wa maana hii ilikuwa haikutakiwa kutoka hivi hivi.
Unajua
video kidogo na unaye bwana.
Unajua nani? Mimi sina. Niko single mwaka wa 9.
So unaye nini? Yani unao huo mpango. Sasa sijui meneja alishindwa kusimamia.
Sasa Mimi nadhani tu meneja aseme.
Video tufanye bwana.
Sio meneja ananiu.
Meneja mbona analipa?
Meneja mbona ni swala madogo.
Video ingeenda sana nakwambia.
Meneja ni masuala madogo.
Ningeshoot naye yule.
Yupi tena?
Niseme.
Alishai kutrend au?
Yupi tena?
Ana trend sio alisha.
Mbona mnanishangaza ni yupi tena?
Mbona hujatumia huo upepo kama wenzio?
Upepo gani?
Nini kimetokea? Ili ngoma iende wenzio saizi panda. Lazima kuwe na binti pale.
Meneja.
Na video kidogo.
Meneja anamsikia.
Klipu za mitandaoni. Meneja anacheka sana, meneja ananielewa.
Unajua mziki unahitaji vitu of course sometime. Nadhani utayari. Itafika wakati ambao kani swala la mabomu ni swala la muda. Itafika wakati tutalipua hayo mabomu, haina shida.
Haina shida. Meneja ulikuwa unacheka.
Swala la muda.
Tutakutumia clip.
Si ndio sasa? Mambo nipendao
Naona fresh basi. Kwa hiyo tusepe tu kwa sababu time yetu imekata au vipi eh?
Sawa.